Shughuli za kila siku zilitatizika kwa muda katika maduka ya jumla ya Tuskys kufuatia maandamano ya wafanyakazi wakidai haki yao ya mishahara. Hapa jijini Nairobi, wafanyakazi hao walitembea katikati mwa jiji huku wakiwa wamebeba mabango kiashiria tosha cha kudai haki itendeke.
Kuna pesa ambayo walitukata wanasema ya corona 20% ambayo koti ilisema tulipwe. Kampuni ikasema italipa lakini hawakuweza kutupea. Hadi saa hii bado tunangoja hiyo pesa na wamelipa tu lot moja peke yake. Ya pili tena kuna salaries ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9 hawajawahi tulipa.
Wakiwa wamejawa na ghadhabu, pia walipuuzilia mbali madai ya mwajiri wao kwamba janga la COVID-19 limechangia pakubwa biashara kutoimarika, huku akidai kwamba wapinzani wao kwenye biashara sawia na ya Tuskys wamekuwa wakifanya vyema na kuongeza maduka ya jumla.
We are going to demonstrate each and every day outside here until they pay us our money. That's the reality. We have the court order. If they want to obey that court order, then I don't know what order they are going to obey. Sisi tunataka pesa yetu. Wakisema hakuna pesa na hawa watu wa Jivais wanakujia pesa kila siku. Tulikuwa tunauza kila siku.
Mwezi mmoja uliopita, usimamizi wa maduka ya jumla ya Tuskys ulikubaliana mkataba wa shilingi bilioni 2 na kampuni ya Mauritius kama njia mojawapo ya kuwapiga jeki. Kwenye taarifa ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa Agosti, mwenyekiti wa kampuni hiyo Bernard Kihianyo alisema pesa hizo zitafaa pakubwa. Kwa wafanyakazi waliofutwa, mkurugenzi mkuu Francis Kimani alisema waliafikia hatua hiyo ili kuboresha utendakazi, huku wafanyakazi wengine wakiahidiwa kulipwa mwezi wa Februari na Aprili mwaka ujao, huku barua ya maelezo ikitumwa kwa Wizara ya Leba.
Watoto saa hizi wako nyumbani, familia yetu wako nyumbani, mabibi zetu wako nyumbani. Wanalala njaa, wengine tumefungua nyumba. Inakuwa ngumu sana sana saa hizi kwa kampuni ya tulipa pesa ya kwanza. Ya pili, kampuni unaona saa hizi inatuambia services zetu mpaka next year. Wangetupatia pesa hizo saa hizi within the next 30 days. Tupe pesa yetu tujipange na familia yetu.
Unapata kuwa umepewa termination ya kazi. Unapewa termination, hauna salary, alafu wanatarajia bado utakuwa town. Hata sisi tuko na mafamilia na bado tunataka kumove your families kwenda nyumbani ama kujipanga vizuri. Wangetupea mshahara yetu ndio termination ikuje.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mchana kutwa katikati mwa jiji la Nairobi, huku wafanyakazi wa duka la jumla la Tuskys Supermarket wakiwa katika maandamano. Nikiripotia Mwale saa moja, mimi ni Francis Werura.